Familia moja eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, yalilia haki baada ya mwanao kudhulumiwa kimapenzi mikononi mwa polisi. Inadaiwa afisa wa cheo cha konstabo kwenye kituo cha polisi cha Khwisero alimbaka mwanafunzi wa kidato cha pili aliyekuwa kwenye seli nyakati za usiku. Babake mwathiriwa wa miaka 16 amehoji kuwa mshukiwa alimfumania mwanawe nyakati za usiku na kumtendea uyawani huo, huku akitoa wito kwa idara ya polisi kumchukulia hatua kali za kisheria.
Cha kusikitisha sana ni kupata tena msichana wakati mahali ako kule ndani ya cell, tena afisa mwenye anafaa mlinde tena anamchukua anamnajisi tena. Hiyo kitu imetushangaza sana kama wazaliwa wakaji wa Khwisero na inatuumiza roho zetu. So tunauliza viongozi walio juu watatusaidia aje hii Khwisero tuweze kupata haki yetu kama tunanyanyaswa hata ndani ya mikono ya maaskari. Ninaomba wakubwa wa serikali waingilie huyu afisa aweze kupelekwa kufikishwa mahakamani na haki ya msichana ikaweze kupatikana.
Naye mamake mwathiriwa akisema amewahi pitia masaibu sawia katika seli hizo za Khwisero alipokamatwa wakati wa kafyu.
Pia imewahi ni happen ya mimi nilishikwa kafyu saa 1 na dakika 15 nikapelekwa ndani. Same same issue yenye msichana alinielezea ndio ilikuwa kwangu. Sasa singebishana juu iliwahi happen kwangu. But mimi juu ni mtu mkubwa hawakunifikia. Alinibega akaniletea mattress nilale, mimi nikakataa kama mimi mtu mkubwa. Sasa walitumia hiyo chance juu huyo alikuwa mtoto. But kwangu haikuwezekana.
Watetezi wa haki za watoto Doreen Brenda na Dorcas Nyawate wametaja visa vya wanawake kudhulumiwa na maafisa wa polisi ndani ya seli hiyo kukithiri, huku wakitaka idara husika kuwajibika.
Watoto wetu wako kwa mikono ya nani? Wako safe kwa mikono ya nani ikiwa kwa mikono ya askari wanaweza umizwa hivyo? Ninaomba viongozi wetu mweze kushuka chini na kuhakikisha ya kwamba huu mtoto Mildred amepata haki yake. Mtoto ameweza kudhibitisha na hakukuwa peke yake kwenye cell, alikuwa na mwenzake, na yule mwenzake pia ameweza kusimama imara na kudhibitisha kweli askari aliweza kumuita huyu msichana zaidi ya mara tatu. Naomba askari huyu aweze kufikishwa kotini, aweze kuface the law, mtoto apate haki yake. Ikiwa huyu askari hataweza kufikishwa kotini na kufungwa kwa sababu ya makosa ambayo ameweza kufanya kwa huyu mtoto mdogo mchanga, kwa sisi ni mtoto mchanga, a juvenile is a immature person, haki haitakuwa imetendeka.
Hakika tumesikitishwa na hili jambo, imebidi kama mwalimu nichukue hiyo nafasi ya kufika ili nikaweze kushuhudia mambo haya. Hakika si mambo mzuri, manake kila wakati as teachers tunajiuliza in which hands are we safe? Sasa tumejipata kwamba kama tuna feel ya kwamba tunakuwa protected na polisi, na polisi sasa anachukua nafasi kudhulumu mtoto mdogo wa shule, hakika hilo jambo linasikitisha sana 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 katika mji huu wa Khwisero.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kakamega Joseph Kigen amehoji kuwa tayari uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na tukio hilo, akisema mshukiwa atafunguliwa mashtaka iwapo atapatikana na hatia.